Kufuatia agizo la Waziri wa Elimu Profesa George Magoha la kufunguliwa kwa shule siku ya Jumatatu, sasa wazazi wako mbioni kutafuta sare za shule pamoja na mahitaji ya wanao kabla ya kurejea shuleni siku ya Jumatatu, huku baadhi yao wakilalamikia kwamba agizo hilo limekuja ghafla mno.
Nafikiri wazazi walikutwa kwa mshangao wengi bila kujua, sababu ilikuwa 50-50 na sasa imekuwa confirmed. Kwa hivyo ndio naona rasha hawa watu wanakimbia huko na huko, na najua kuna challenge pia.
Tangu kutangazwa kwa agizo hilo kuwataka wanafunzi wa darasa la 4, darasa la 8 na watahiniwa kwa kidato cha 4 kurejea shuleni, wazazi wamekuwa na chini ya wiki kujitayarishia, huku wakilichukulia hili kama jukumu lao.
Once you sire, there is no going back. The kid has to grow, so really there is no turning back. Whether we do it tomorrow, whether we do it a week after, we already at it. So the earlier we do it, the better.
Likizo ndefu iliyosababishwa na janga la corona inaaminika kwamba ilichangia hali iliyoshuhudiwa hivi sasa, huku wazazi wakilazimika kununua sare za shule kwa mara nyingine, huku wengine wakiwa hawana uhakika iwapo wanao watarejea.
Nimekuja leo hapa kumtafutia nguo za kurudi shule, na juu zile alikuwa nazo zimekuwa ndogo. Tumekaa nao kwa muda mrefu na wamekula kweli.
We have not gotten any communication from the school, so we will just go on Monday and then hear what they want.
Wakati huo huo, serikali kupitia kwa katibu katika Wizara ya Mazingira Chris Kiptoo imewahakikishia wazazi pamoja na mamia ya wanafunzi kutoka maeneo ya Baringo na Bogoria kwamba watahamishwa hadi shule jirani siku ya Jumatatu. Hii inafuatia kusombwa na maji kwa shule 20 katika maeneo hayo. Maria Namuli, K24 Weekend, Nairobi.